Fresh ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Pasina shaka leo umemuona mtani, umemuona na Azam FC namna ambavyo wamekipiga leo. Haya matokeo kwako yamekuwa mazuri kwa namna moja au nyingine?
Matokeo ni mazuri sana na ambayo yanaenda kunipa usingizi usiku wa leo. Katika binadamu au katika viumbe vilivyokuwa na furaha siku ya leo, basi ni Morrison bin Mjeji. Mimi nina furaha sana. Kazi nilomtuma Azam ameikamilisha. Yaani kazi nilimtuma 100% kaifanya 50%. Sasa mimi naenda kuifanya 50% aliyoibakisha na naenda kumalizia 100% zangu tarehe 8. Nilikuwa nawataka. Mimi nasemaje? Makolo wameatimba, walizani washafanikiwa. Wakalambishwa lambalamba puu zikawapalia. Wananchi tunavimba, kileleni tumetulia, mtatuona hivi hivi kutushusha muwezi. Tukutane tarehe 8 kudadereki.
Na taarabu baba.
Na ndio nawaambia.
Sasa hivi una mix paka na taarabu.
Sasa mambo kwa nini? Kutushusha muwezi tupo kileleni. Azam kazi nzuri walioifanya, lakini niwaambie tarehe 8 ndiyo kiama chenyewe. Yaani leo alichooneshwa na hawa fullback zao Simba mbovu, ndio maana tunazifungaga goli nyingi, tunamaanisha. Tunamaani?
Unamaanisha
Sasa sisi tunaenda kumaliza game yetu tarehe 8, ndiyo mechi ambayo ita define ubingwa wa nani. Mpaka hapa isha define ubingwa wa Yanga.
wao pia wanasema tarehe 8 ndo wanakwenda kuchukua ubingwa.
Haijawahi kutokea tarehe 8 Simba akapata ushindi mbele ya Yanga. Wewe unakumbuka? Tarehe zote 8 Yanga anashinda, tarehe zote 8.
Reference.
Reference hakuna. Yaani tarehe zote 8 Yanga anashinda.
Mnaenda kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo sasa wewe unazuzwa Pacome, una Clatous Chota Chama, safu yako ya mbele yote ya ushambuliaji Mpumelelo Dube ndio kiongozi kinara asiyekuwa na goli la penalti na ana magoli 10. Clement Mzize ana magoli 10, ana goli la penalti. Zuzwa Pacome ana magoli 7. Sasa wewe zile safu za mbele wewe uogopi? Walizani washamaliza wakacheka. Kumbe Azam wakaambia subiri, kuna lamba lamba ya ukwaju mixer na mangoembe amjaila, wakaila imewapalia. Feitoto kafanya pa pa afu kapiga kibao. Sereri yuko wapi kaiona? Chuma pin pin kamara hii.
Lakini hawajafungwa.
Hawajafungwa. Ngapi ngapi kwa?
2-2.
2-2. Basi wameacha alama ngapi katika tatu za muhimu?
Alama 2.
Basi. Sasa wewe hujafurahi wamechukua moja. Mimi nimefurahi.
Mimi sijui kama nimefurahi.
Wewe hujafurahi?
Sijui.
Basi tumefurahi. Mimi niwaongelee wananchi kiujumla. Wananchi tumefurahi na tumeburudika.
Tumefurahi sana.
Kiama chetu. Sijui kwa nini namkosa Godi Yanga.
Mlikuwa mnapiga collab fulani.
Oya, collab fani hatari hivi. Salamu zimfikie mwanangu, lakini nawaambia tarehe 8 ndio siku kaka.
Utamuua, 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 utamuua.
Asiwe na pressure sana. Tarehe 8 tunamaliza game. Makoro kama mnajiweza, mnataka pointi mlizopoteza mrudishe. Tukutane tarehe 8 Machi 8 mwezi wa Ramadhani. Leo madudu hayakuweza kufanyika kwa sababu jana alikuwa shehe wa Saudi Arabia.
Ndio, sogea huko. Jana alikuwa
Sijui unanifahamu? Jana alikuwa shehe wa Saudi Arabia. Qur'ani zimesomwa na watoto wadogo na watu wazima. Wewe unashindaje kufanya madudu? Huwezi kufanya madudu. Na mwezi wa Ramadhani madudu unafanyaje? Ndio hapo kwa wanapoenda kufa.
Rudia tena ile piga pale. Tumalize, rudia ile tumalize.
Makolo wameatimba, si walizani washafanikiwa. Wakalambishwa lambalamba puu zikawapalia. Wananchi tunavimba, kileleni tunaelea, mtatuona hivi hivi kutushusha muwezi.
Juu.
Tukutane tarehe 8.
Umemaliza baba.
Asante.
Furaha sana.
Hapana, sio, hatuna furaha sana, ila kuliko kukosa matokeo kuliko kukosa pointi tatu, bora angalau upate hata pointi moja. Sisi tumekuja hapa kucheza kwenye huu mchezo, malengo yetu ilikuwa ni kuondoka na alama zote tatu, lakini tunawapongeza Simba, wamecheza vizuri, ingawa pia lile goli letu, goli ambalo wamefunga wao lile la nani yule Mpanzu sijui ni offside, ya ni offside, lakini yote kwa yote tu ni mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa kuvutia.
La kwanza lile.
Niwapongeze Simba, mganga wao fundi amejitahidi, wameweza kuchomoa mpira, wameweza kuifanya mechi mpaka iwe sare. Mechi ilikuwa sio sare, tulikuwa tunashinda hii. Mimi kitu cha kuambia hivi, Simba wameakanyaga, yani ujue, oh, mwanangu itaikata, ngoja nirudie upya. Sie tuliwasubiri wala tujawakamia, kwa shuti la Zidane sereli la mwisho akawaua. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi.
Utamu hawajatugaia lakini tumeenjoy. Bao mbili tumejipi, utamu hawajatugaia lakini tumeenjoy. Bao mbili tumejipigia, kwa kweli tumefurahi. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi. Azamu hii inawambia weka mbali na watoto. Simba waliavaga wakakiona cha moto. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi. Pale niliposema kwamba utamu hawajatugaia lakini tumeenjoy, nilikuwa namaanisha kwamba kwa sababu wale si msemaji wao alisema wao ni nyuki, alafu anakutana na nzi. Hasa nyuki kazi yake sikugawa utamu kwa sababu anatengeneza asali. Umeona? Kwa hiyo utamu amegoma kutugaia lakini fresh tu tumeenjoy, tumepiga bao mbili fresh tu. Kwa hiyo tunashukuru, all in all tutajipanga zaidi kwa michezo ijayo. Leo bahati haikuwa kwetu. Mpira una matokeo matatu, haya tumeyapokea. Hongera kwao wenzetu, pointi moja kuchukua. Bahati haikuwa kwetu kwa kilichotokea. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi. Twende wote. Simba ninawapongeza, mganga wao ni fundi.
Bana zimewafikia.
Zimewafikia hizo. Naam.
Lakini sasa sikiliza. Simba kuna maneno aliongea. Cha kwanza, Azam ni nzi. Tumekubali. Nzi anakaa sehemu yoyote, sehemu chafu anakaa, sehemu safi anakaa. Japo makazi yake maalum chooni.
Naam.
Tumekubali, tumekuja kuishi kwenye vyoo vyao. Tumepata chochote kitu.
Naam.
Tunashukuru.
Koni
Cha pili wanasema sisi tawi. Ila sasa tawi mbona lina nawili kuliko shina?
majibu amepata.
Tuna basi zuri, uwekezaji mzuri. Wao bosi anaitwa Mo. Mo mlio wa nani wa ng'ombe.
Ng'ombe. Umeona?
Mo hawezi kuwa bosi.
Hebu mtaje bosi wetu.
Saidi Salim Bakhresa. Huyo ndo bosi wa huyo ndo bosi wa nchi.
Jina linatajika. Jina linatajika, uwekezaji ameufanya sio mchezo.
Sasa sisi tunawaambia vipi?
Sisi hatuwapigi, hojiweni vizuri.
Wewe tulia kwanza, tulia.
Bana njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Hawa jamaa unasikia? Hawa jamaa
Goli lenu la kwanza offside. Goli lenu la kwanza offside
Ushawahi kupigwa wewe?
kupigwa.
kwanza.
Ushawahi kupigwa na Yanga?
Nishawahi kupigwa kwenye interview.
Goli lenu la kwanza offside.
Na nani sasa hawa?
Mashabiki wa Yanga.
Kama nani?
Wa Yanga.
Sawa, Azam.
Sisi wa Azam.
Hawa huyu Azam mwangalie machoni vizuri. Huyu Azam.
Wewe timu gani? Wewe timu gani? Wewe timu gani?
Huyu mwangalie mimi Simba.
Wewe shabiki wa timu gani? Wewe Simba, wewe Azam.
Mimi Simba.
Wewe Azam. Afu sikiliza ujue ndugu mtangazaji. Hizi salamu ngoja kwanza, ngoja.
Mbona wewe umeamua kumkomalia?
Sio Azam huyu.
Huyo kauli sikiliza.
Wewe sio Azam wewe, una miaka mingapi babu?
Sikiliza ndugu mtangazaji. Hii issue lazima uitume, iposti.
Huyu ana miaka mingapi Azam hii?
Hii kauli ya kusema kwamba Azam haina mashabiki.
Ni uongo
Haina.
Naomba serikali hii hapa ichukuliwe kama kosa la jinai.
kabisa.
Mtu akisema Azam haina mashabiki ashtakiwe na hukumu itolewe kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Umeona?
Ndio.
Azam sio timu.
Ni timu.
Kwa nini ikosa mashabiki?
Azam timu.
Hili ni kosa la jinai.
Hawa
Kwa nini tena mashabiki?
Hili swala serikali liingilie kati.
kama kapewa kilo ya unga, kama kapewa kilo ya unga kujistiri nyumbani na familia, anaweza akaja kushangilia, anapewa posho.
Hili kosa la jinai. Njoo na wewe upewe. Njoo na wewe upewe.
Anapewa posho.
Njoo sikiliza. Njoo na wewe upewe.
Anapewa posho. Umesikia?
Njoo na wewe upewe.
Jezi hajanunua hii.
Njoo na wewe upewe unga.
Aende na yeye apewe.
Sikiliza, unajua kwa nini?
Jezi
Ngoja
Na mtu apendi kupewa.
hajanunua.
ngoja. Unajua kwa nini nimemuuliza hivyo?
Jezi hajanunua.
Kuna siku nilisikiza interview ya Live, aliulizwa swali moja. Mwanamke anayekupenda ukiwa maarufu amekupenda au ametamani pesa? Akasema hakuna uongo kwenye mapenzi. Kama amekupenda kwa sababu ya umaarufu basi amependa kwa sababu ya umaarufu. Ukipoteza umaarufu hatokupenda. Na wapo wanawake wasiopenda mtu maarufu. Sisi tumependa timu, tunapewa unga, ndo tumeshapenda. Wewe haupendi kupewa unga, ndo maana haujapenda. Kivyovyote kwa vyovyote, kivyovyote kwa vyovyote, Azam inayo mashabiki.
Kwani wewe hutaki unga? Ngoja kwanza nimuulize kwanza. Ngoja nimuulize kwanza. Kwani blaza wewe unga hutaki?
Azam inao,
Sitaki unga.
Hutaki unga?
ila haya maneno wanayoongea, haya maneno wanayoongea ni ya kuihujumu timu.
Sitaki unga. Nauli
Ndio maana nikasema hii kauli wanazoziongea zichukuliwe kama kosa la jinai.
Sasa ngoja nikupe maneno ya kimpira kaka. Unasikia?
Kwa nini waseme Azam haina mashabiki?
Maneno ya kimpira.
Serikali ingilie kati hili swala.
Maneno ya kimpira sasa.
Haiwezekani kila siku Azam haina mashabiki.
Shabiki wa mpira, shabiki wa mpira,
Haina mashabiki bana.
Tunaumia, tunaumia.
shabiki wa mpira hatumii nguvu nyingi.
Kama tunalipwa na wewe.
Umeelewa? Huyu kapata alama moja anashangilia.
Tunaumia.
Alama hii
Sijashangilia.
Akiwa ugenini.
moja anashangilia.
Kapata alama moja ugenini.
Nimeshangilia kwa sababu kwa umepewa goli la offside.
Mimi nimempiga kwake. Umeelewa?
Nimeshangilia kwa sababu umepewa goli la offside.
Huyu nguvu ya kushangilia iko huku.
Wewe sio mpewa goli la offside.
Umeelewa? Huyu hawa.
Kwangu mlipigaje? Kwangu mlipiga kama leo.
Kinachowauma
Kwangu mlipiga kama leo. Goli la kwanza offside.
Ngoja moja moja.
Kwangu mlipiga goli la kwanza offside.
Bwana huyu anasema
Mlipiga Zanzibar goli la kwanza offside.
Ndio nimewagundua.
Magoli yote alifunga Simba ya kwanza offside. Zanzibar kalifunga goli la kwanza offside. Leo analifunga goli la kwanza offside.
yani
Ndio maana mimi nashangilia kwa sababu magoli yake offside. Wewe vipi?
Wewe timu gani?
Wewe timu gani?
huyu yuko sawa.
Wewe timu gani?
Huyu unasikia?
Wewe timu gani?
Unamwona huyu?
Wewe timu gani?
Huyu yuko na
Wewe timu gani? Wewe Azam.
Hawa ndio yuko nao.
Tuwaulize. Wewe Azam. Wewe Azam.
Mnataka nini?
Nyinyi mnataka wewe Azam.
Matokeo ni sare, mnataka nini?
Tunataka wasijifiche kwenye vichaka, watoke nje, waseme sisi ni Yanga, sio Azamu,
Na ndio maana tumevaa uzi wetu huu hapa.
Wewe Azam.
sio Azamu.
Wewe Azamu. Wewe sio Simba.
Wasitumie vichaka, wasitumie vichaka, alafu wasitumie nguvu nyingi, wasitumie nguvu nyingi, wasitumie nguvu nyingi.
Na wewe sio Simba. Na wewe sio Simba. Mnapoma kwenye offside kila siku. Zanzibar mmetunyonga. Nyinyi
Basi kwa leo shukrani.
Tume ujumbe.